Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameendelea kupitia maumivu ya shubiri na mateso ya Goligota kufuatia kesi yake ya uhaini na uchochezi ambayo inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Lakini pia wanachama wa chama hicho wameendelea kupitia maumivu makali kuhusiana na kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa chama hicho, huku majibu ya kesi hiyo yakiendelea kubaki kuwa kitendawili, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya mwenyekiti huyo dhidi ya Jamhuri kuhusu mashahidi kufichwa katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Uamuzi huo umetolewa Agasti 12 mwaka huu na Jaji Elizabeth Mkwizu aliyesema uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulitolewa na Hakimu Godfrey Mhini kuhusu mashahidi wa serikali ambao sio raia kutoa ushahidi kwa kificho ulikuwa sahihi. Awali Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliiomba mahakama hiyo itengue uamuzi huo wa mahakama ya chini ili mashahidi hao watoe ushahidi wao katika hali ya kawaida, yaani wafike mahakamani na kutoa ushahidi wao hadharani wakionekana. Na kufuatia maamuzi hayo, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Mnyika amesema wanapanga kukata rufaa kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu Masijala ndogo ya Dar es Salaam kutupilia mbali maombi ya mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu juu ya kupinga mashahidi wa siri kwenye kesi ya kuchapisha taarifa za uongo. Mnyika ameeleza kutoridhishwa kwa chama hicho na uamuzi huo uliotolewa na mahakama, ambapo amesema sio sahihi na kubainisha kuwa chama kinapanga kushauriana na mwenyekiti Lissu ili kuwasilisha rufaa kupinga uamuzi huo. Aidha, Mnyika amewataka wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kubaki watulivu katika kipindi hiki huku wakiendelea kukijenga chama chao kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni Sky4 Media.